Wanangu, ndugu zangu wa kijiji na kata, maagizo ya Mheshimiwa Rais yameanza kutekelezwa. Leo timu ya wataalamu tayari imeingia katika shule ya sekondari ya Ngorongoro Girls, shule ambayo rais aliagiza kwamba ilitolewa siku 7. Wameanza kuingia, gari la wataalamu liko njiani, sola ziko njiani, tutakunywa maji sasa kuanzia wiki inayoanza, maana wataalamu watakuwepo kesho. Sisi kesho kutwa maji yanamwagika kila mahali. Mama Samia hoye!
Kwa majina naitwa Shinga Sebetari, mwenyekiti wa kijiji cha Laetoli. Kwanza kabisa mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusikiliza kilio cha wanangorongoro na utekelezaji ukaanza mara moja. Tunaomba salamu zetu simfikie. Tunashukuru kwa kusikiliza na kutatua kero, kwa sababu hao wanafunzi wetu haingekuwa rahisi. Hii shule ilikuwa mbioni kufungwa kwa ajili ya matatizo ya maji na mambo mengine ambayo naamini yatatatuliwa kwa muda mrefu, kwa muda mfupi. Kwa hiyo sitakuwa na mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru Rais. Mungu amuongezee hekima na busara, na tunamwahidi kwamba Ngorongoro iko salama, tutamuunga mkono kwa 100%.
Kwa majina naitwa Mwalimu Sara Munisi, ni mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana Ngorongoro. Ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake. Tunashukuru kwamba ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Ngorongoro imetuma timu hapa shuleni kwetu kwa ajili ya kufanya tathmini ya changamoto ambazo zilikuwa zikitukabili kwa muda mrefu, na tuna imani kwamba changamoto hizo zitaweza kutatuliwa kwa wakati na kwa haraka zaidi. Na kwa taarifa tulionayo ni kwamba timu ya wataalamu wa maji iko njiani ikija ikielekea huku kwa ajili ya kutatua changamoto hiyo, kurekebisha hiyo mitambo ambayo ilikuwa inaleta shida na kusababisha maji kutokufika shuleni. Na kwa imani tulionayo sisi, ndani ya siku mbili tatu hizi changamoto hiyo itakuwa imetatuliwa na maji yatafika shuleni, na hivyo kupelekea watoto wa kike kuendelea kupata elimu bora bila wao kusumbuliwa kwenda kuchota maji yao kwa ajili ya usafi na shughuli mbalimbali, kupikia chakula chao. Na lakini pia tuna imani kwamba kwa timu hii iliyokuja pia imeweza kufanya tathmini ya changamoto mbalimbali nyingine ambazo zinaikabili shule hii, na wamezichukua na tunaamini kwamba watazifanyia kazi kwa haraka zaidi ili tuweze kutoa elimu bora kwa mtoto wa kike.
Kwa majina naitwa Najma Ramadhan, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya sekondari ya wasichana Ngorongoro Girls. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya wanafunzi wenzangu na walimu kwa kuwa Rais Mama Samia, rais wetu, ameweza kuona shida zetu na ameweza kutambua mahali tulipo na mahitaji. Ningependa kutoa shukrani kwa sababu ameweza kuamuru wa viongozi wengine waje kufuatilia matatizo yanayotukumba katika shule yetu. Kwanza kabisa tatizo ambalo limekuwa likitusumbua katika muda mrefu ni kuhusu maji. Maji yamekuwa yakisababisha sisi kutoka kwenye vipindi, unakuta kwa siku tunatoka huku nje ya madarasa kwa mara 6, tunakuja kuchota maji kwa ajili ya kuendeleza shughuli huko shuleni. Maji ya usafi asubuhi unakuta tunachelewa kuingia darasani kwa sababu maji ya usafi hayapatikani.